Aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa CHADEMA Bi Halima Mdee na wenzake 18 walioapishwa kuwa wabunge wa viti maalum wamekiri kupokea barua za kufukuzwa chama na kuanza mchakato wa kukata rufaa kwenye baraza kuu la chama kutetea wanachama wao. Mwanahabari wetu Juma Kapalato ana taarifa zaidi.
Akitangaza maamuzi hayo kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, akiwa na wabunge hao 18 wa viti maalum wakivalia magwanda ya CHADEMA, Mdee amesema amefikia uamuzi huo baada ya kukubali maamuzi yaliyoamuliwa na kamati kuu Ijumaa wiki iliyopita.
Kwa mantiki hiyo sasa, mchakato wetu wa rufaa kwa ngazi za juu tutaanza kuutafakari, sababu ilikuwa ni jana jioni, pamoja na wanasheria wetu, ili tuangalie namna gani bora tunaweza litatua tatizo hili na kulitafutia ufumbuzi.
Licha ya kukwepa maswali ya msingi ikiwemo ni vigezo gani vimetumika kwa wao kuteuliwa kuwa wabunge viti maalum na kuwepo kwa madai ya wao kununuliwa kwa fedha, akasema
Wanaosema nimenunuliwa, sababu uzuri ni kwamba fedha ukipewa huwa haina siri. Yaani kama nimepewa bilioni 1 ama milioni 200 haina siri. Ama itakuwa kwenye akaunti ama itakuwa nyumbani, labda nimebeba kwenye zile sandarusi, haina siri. Na kwa kuwa haina siri, walionipa watasema kama hapa ninakana kwamba jamani hajanipa. Watasema Halima, tulikupa siku fulani ukafanya so and so and so. Watasema. Sasa mimi nasema hapa hakuna yeyote aliyepewa hela, na kama kuna mambo yoyote yaliyotokea yalikuwa na dhamira nzuri kabisa ya kujenga taasisi imara, kustrengthen baraza la wanawake na kustrengthen siasa za wanawake na ushiriki wa wanawake katika siasa za nchi hii.
Pamoja na kusisitiza kutambua mchango mkubwa wa mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe na kukiri kupatiwa wito wa kuhudhuria katika mkutano wa kamati kuu, akaeleza sababu za wao kutofika mbele ya kamati hiyo.
Na muda ambao tuliambiwa tuhudhurie, kulikuwa kuna uhamasishaji mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii iliyokuwa ikifanywa na viongozi wakubwa na wengine tena ni wajumbe wa kikao ambacho tunaenda kusikilizwa na kuhukumiwa nacho, wakiwaambia wanachama waje watushughulikie, watupige mawe, watupige mawe visa kwa sababu ya usaliti wetu. Sasa sisi kibinadamu tulidhani kiusalama kama binadamu lisingekuwa jambo rahisi kuweza kuhudhuria kikao katika mazingira hayo.
Pamoja na kuridhia kuvuliwa wanachama na nafasi zote za uongozi ndani ya chama, wabunge hao 19 viti maalum wakasisitiza hawataondoka wala kuhama CHADEMA hata baada ya maamuzi ya baraza kuu la chama hicho.
Katika muktadha huo, maana watu wengi wanasema Halima anakuja kuunga juhudi sijui, si ndio? Katika muktadha huo, pamoja na kwamba mimi na wenzangu tumechukuliwa hatua za kinidhamu na viongozi wetu kwa mantiki ya kwamba kikao chetu cha kamati kuu, niwahakikishie tu mimi pamoja na timu yangu tutabaki kuwa wanachadema kindaki ndaki.
Wanachama hao 19 waliokuwa wanachama wa CHADEMA katika mkutano huo na waandishi wa habari walisindikizwa na baadhi ya makada wa chama hicho waliobeba mabango yenye ujumbe mbalimbali. Mkutano ulichukua takriban saa 1:30 ambapo pia pamoja na mambo mengine Kiongozi huyu wa zamani wa BAWACHA alitumia fursa hiyo kujibu maswali mbalimbali ya waandishi wa habari. Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.